So guys, tumerudi. Daktari ameshughulikia Alisha na akasema wacha akae apumzike, atamrudia baadaye, si ndivyo daktari?
Ndio.
Na kuna kitu umesema turudi, unataka kutuambia tena?
Mwanzo mimi naanza na huyu Sharon. Sharon, mbona umenipatia hivi vitu na madharau?
Ulikuwa unataka nikupeaje?
Kwa hivyo bado una madharau msichana, si ndio? Sivyo? Umeona jinsi nimemfanya mwenzako?
Hiyo inihusu, si shida zangu.
Mwanzo saizi Meja mmenisemesha sana yani. Mimi nina hasira leo kweli kweli.
Hayo hayanihusu mimi.
Sasa adabu ambayo naenda kupatia utafanya hivi. Hii vitu naona kama viko vyote.
Sina hizi nimekuletea.
Hizi si vitu zangu zote.
Ulikuwa
Kwanza hizo vitu ni vya
These are
unataka nilete nini?
Alisha hivi.
just small part of it.
Hivi vitu ni hivi vitu
Hizi ndo mimi nimepata kwa nyumba.
Kwanza hii bag ilikuwa ya Aisha hii.
amevitoa kwa Alisha hivi.
Hii si yangu hii. Hizi zilikuwa ni za Alisha hizi.
Mimi nitajuaje hizo ndo huyo alileta kwa nyumba.
No, vitu zenye nahitaji ziko kwa bag kubwa. These are just small portion of my property.
Hebu ambia wenye walienda nazo, mimi
Hizi si zote hizi.
Angalia kama ni hizo.
unaniambia inanihusu na nini?
Si zote ndo nakwambia.
Hebu angalia kama ni hizo.
Hivi vitu ni vya Alisha hivi.
Ni vya Alisha.
Shika hivi.
Ndio.
Kwani nimeenda kwa Alisha nikachukua huko?
Ah, ni vya Alisha tena.
No, kuna
Hivi ni vya Alisha hivi.
Vitu hujui.
papers nilikuwa nimetumia Alisha
Wewe
Hizi ni za Alisha.
aniwekee ndio hizi.
uliba vitu hujui, ndio hizi.
Daktari, hizi ni
Ndio.
Kama hii
za Alisha.
Juu nakumbuka
ni logbook
Ndio amevitoa kwa
huyu akisema
kwanza hii.
Alisha hivi.
hiyo bagi haiwezi funguliwa. Na hata hii bag haikuwa hiyo daktari.
Sio za Mike. Hizi sio za Mike.
Hii begi si hilo, ndio nakuja hapa sasa.
Ni za Alisha tena.
Si tulikuwa airport alikuwa hiyo
Hii begi si
We, hizi kwanza ni karatasi za nyumba moja hizi tu.
mabegi, sio hiyo bag.
Hizi ni karatasi za nyumba moja. Pepa zangu zote za kampuni, za hizo zingine za benki bado hakuna hapa hivi hata moja.
Sasa uulize mali ulipeleka, kwani kwangu ndo
Niulize nani na bwana
Edi ziko wapi?
mabagi zinawekwa?
nyinyi, wewe na bwanako ndio mliiba.
Edi ziko wapi vitu za huyu?
Kwani mimi nauza mabagi huko kwangu?
Angalia.
Wewe ni mwizi wewe na huyo.
Umeleta kila kitu.
Viko wapi?
Sio? Si ni kila kitu hiki.
Si ni hizi ndo ulileta, kwani ulileta nini
Hizi vitu si kila kitu.
Edi bado
unaniuliza nimeleta kila
Nahitaji
hujafunzika adabu bado?
kitu?
bag kubwa, bag kubwa, bag kubwa ndo.
Daktari. Daktari.
nakusikiza.
Wewe nyinyi watu mnanichanganya.
Mimi hata hiyo bag kubwa sina kwangu,
Hujaridhika jamani. Mimi nadhani
Bado
natoa wapi?
tumemaliza.
sijaridhika, maanake vitu vya huyo, vitu vya Mike havijarudi vyote.
Utaipata kwako. Hauna kwako utakuwa nayo. Wacha hivi unavuta ni unavuta wewe.
Daktari ridhika, hivi ndo vipo. Daktari jamani.
Hizi ni point.
Hamjaleta vitu vyote.
Usikuwe hivyo daktari jamani.
Sasa mimi huyu mkeo huyu Sharon
Usikuwe hivyo.
So wasiku hivyo kwani unajaribu kusema daktari anadanganya?
huyu.
Daktari.
Hebu sikizeni.
Ha?
Huyu Sharon sasa ndio naenda kumtuma.
Wewe adhibu huyu anajifanya nini anafanya
Nataka afanye hivi. Nakuuliza kwa mara ya kwanza.
Edi umenyenyekea.
Una uhakika hujui kwenye begi liko?
Mwanangu unanichokoza sio? Unataka nizungumze tena?
Mara ya pili.
Mwa filma wenge.
Una uhakika hujui kwenye begi liko?
Ah, sina mawenge kwani mimi ni mtoto wa kike? Mawenge tena?
Mara ya tatu. Sharon, una uhakika hujui kwenye begi liko?
Daktari.
Najua.
Daktari.
Sasa fanya hivi. Nakupa muda. Uende ulete hilo begi.
Daktari, daktari subiri. Una mdogo wako?
nasubiri nini? Wewe begi ikuje.
Unashikaje daktari?
Wewe si unauliza udogo udogo unafanyia nini hapa?
Kwanza
Wewe unajua wewe na hiyo
Mbona nasikia mawenge?
Mbona daktari mzuri sana
mawenge yako usianze kuguzaguza daktari
Oh,
hivi?
hapo.
umeanza tena, umesema ndio umekuwa nayo.
Daktari mzuri sana jamani.
Wewe
Daktari hajatosheka na adhabu umempatia.
Nimemwona
unaanza kushika daktari hapa na
hebu
ana
mawenge wenge yako.
tulieni.
uno la mviringo.
Anasikia hadi mawenge.
Wewe huyu jamaa kwanza wewe unakaa
Ni sawa,
Daktari,
mbakaji wewe.
maanake unajua leo wamenisemesha sana hawa.
daktari, unakaa mtoto wa Kiswahili hivi.
Kazi wamenifanyisha kazi ngumu sana.
Hebu muongee haraka haraka, niko na mali naenda.
Mtoto wa Uswazi.
Na wewe Sharon, nataka
Edi umeanza, yaani umepona tu saa hizi.
Figa la Uswazi hili kabisa.
Wewe unakuanga na mahali pa kwenda kweli wewe ama ni kwa idol tu
Bado hujapata adabu.
Sharon, nataka
unalishwa kaa kuku.
Adabu gani?
Mwanaume tusiargue na
hivi.
Daktari nimeona huyu ungemwacha tu hivyo abaki hivyo.
wewe mimi.
Wewe
Sitaki mambo.
Si
Uma Edi.
subiri, subiri.
mtoto mzuri huyu, si sifa hizo.
Wewe hebu heshima, heshima.
Si unyamaze tuongee
Sifa hizo.
Heshima.
tumalize, nataka niko na mahali naenda.
Mtoto mzuri ni wewe. Wewe
Niko
Angalia tu.
umalaya unakupeleka hadi kwa daktari.
na mahali niko na mahali naenda.
Umesikia ameanza kutongoza daktari hapa na huko.
Tunapingisha maneno yaishe.
Mchipuko.
Ulisikia uko na mawingu unataka kutiwa nyama sasa hivi unataka
Huyu nampatia nusu saa, begi liwe limerudi.
Sharon umesikia?
Nampa nusu saa, begi liwe limerudi.
Daktari. Daktari umeumbika, asikwambie mtu kitu.
Na lirudi na kila kitu.
umeumbika, umemwona uso wewe ama ameumbika kiaje?
Ana heshima na daktari kweli.
Nimeona mauno. Hujaona mauno wewe?
Wewe hiyo pepo ya hiyo.
Yaani umekuwa chizi bado daktari hajaponyesha huyu vizuri huyu.
Wewe Meja,
We kumbe amuoni.
Wewe subiri, subiri tu.
huyu mtu sijui unaongea na nini?
Kwani nyinyi minofu?
Mbona umemwacha hivyo?
Huyu ako na pepo za umalaya
Hii ni
Subiri, mwacheni
huyu.
minofu.
azungumze.
Minofu fulani.
Sasa ukiendelea kutusi watu hivyo una expect kurudishia hiyo bag yako.
Unaona? Minofu fulani.
Ah, toka niache kukudinya nikikulipa
Mimi ni hofu tena.
Toto
umechapa
Yaani
Sasa
bado naongea.
Edi, unajua hujajiona umekuwa wazimu Edi.
nikichapa
Mtoto ameweza. Huyu mtoto mzuri, tuambiane ukweli.
Umepona. Unajua bado hujapata funzo bado wewe. Ni kama umeshajisaulisha.
Hamna, hizo ni sifa.
Hata nimekuwa nimesahau ulikuwa wazimu hata usijisikie.
Hizo ni sifa nzuri kwa mtoto wa kike. Unaona?
Meja, naomba niondoke.
Si ni wa kike huyu? Si nikwambie mwanzoni.
Unataka kuondoka?
Ndio. Anaondoka na hivi vitu manake naona kama viko sawa.
Uelekea wapi?
Kuna kama mazingaombwe yamefanyika hapa. Sasa naenda kuvikagua, kisha wakati nitarudi navyo. Mimi naomba niondoke.
Sawa sawa.
Daktari, daktari.
Hakuna shida.
Haya man.
Namba ya simu naipatia vipi? Daktari, namba ya simu.
Hey, jua imekuwa imenichoma.
Edugo, wamekurudisha sawa kweli Eli?
Angalia mtoto. Angalia anavyoyamwaga, angalia anavyoyamwaga.
Umerudishwa sawa? Umerudishwa sawa?
Wewe acha umalaya bana.
Mtoto jamani.
Wewe rudisha vita, achana na umalaya.
Edi.
Huyu anaweza kamuua mtu.
wewe ndo si malaya sasa.
Wewe na
Utaingia ICU.
Wewe pia unamtetea na akili yako.
usiniongeleshe nitakufinya.
Ah, angalia, nilikuwa namkoroga tu aende zake.
Uko sawa Sharon? Haya, sikia ameanza kumbembeleza tena.
Sikuwa na wasiwasi.
Guys, umeona?
Nilikuwa namkoroga.
Ameanza kumbembeleza tena.
Achana na wadaku wadaku.
Hawa watu wawili wamechanganyikiwa hata wajielewi hao.
Sharon
Chana nao.
Hamtutakii maisha.
umepewa nusu saa, daktari ameenda anarudi.
Hamtutakii maisha nyinyi.
Anataka amepewa nusu saa.
Eh? Nusu saa ni muda mwingi.
Ni muda mwingi. Edi, rudisheni vitu za wenyewe.
Angepeana sekunde 5.
Haina haja mkatalie vitu sio zenu.
Unasema sekunde 5 ni mingi.
Bana sini.
Rudisheni vitu za wenyewe.
Angalia, fanya hivi.
Kwa hii jua inanichoma bwana. Hii.
Rudisheni vitu za wenyewe Edi.
Watarudisha.
Daktari
Lazima
I told you
amesema
atarudisha.
watarudisha.
Wewe acha daktari atarudisha.
Edi atarudisha, mimi ndo nilipa.
Lazima atarudisha hizo vitu.
angalia, yule daktari wako ulisema yuko
Oh, wizi watarudisha.
Watarudisha, lazima mrudishe.
wapi? Yule wako yuko wapi? Tumlete sasa.
Daktari wangu yupo.
Mlete basi tumenyane, tujue nani ndo nani.
Hakuna kutishia tishia hapo.
Uko sawa?
Mlete.
Mko sawa?
Ya, mimi niko fresh.
Hii kukutishia
Mimi nakwambia
Niko fresh.
amekutishia kuwa chizi.
kama si daktari kuniambia niachane nao watu.
Kwani kuzungumza hapa daktari
Sasa hizi nilikuwa tuongelee maiti mbili.
Hii ni kuti sasa si angemfanya akufe ndio
huyu
Mike, unaweza enda tu utamaliza
Hao.
mama namjua.
daktari.
Huyu anajiita daktari,
You can go.
No.
Unaweza enda tutaongea.
namjua sana. Unaona,
These two are just walking.
Ona, niachie, acha niongee na wao.
Hao maiti wanatembea.
angalia.
Acha niongee na wao Mike. Kata tajua vile tutafanya.
Warn them, eh? Wape onyo kwa ajili yangu.
Ni sawa.
Juu naona nikichafua.
si huo uenda ama
Naona hapo ukikaa hapa maneno
Unajua?
nikasirike nisilete
itaharibika.
Naona nikichafua mikono yangu na damu ya kunguni.
hizo vitu.
Ni sawa. That's why nimekuambia uende.
Hizi ni tumende tu.
Tulia, tulia.
Ni sawa Mike.
Unielewa?
Ona oya, leteni vitu za wenyewe.
Mwanangu, vitu gani mwanangu? Vitu gani?
Unajua mwanaume ukatalia vitu wenyewe, hii ni unyang'anyaji.
Vitu gani?
Mwanaume unapambana mwenyewe na kitu yako mwenyewe.
Mwanangu, nikuulize swali. Mbona unanizuia?
Sasa wewe unamtegemea mwanamke atakuletea mganga?
Mbona unanizuia kufanikiwa katika maisha?
Hiyo si kufanikiwa, hiyo si njia sahihi ya kufanikiwa.
Mbona unanizuia kufanikiwa?
Alisha ni mke wako, ungemwambia nigawie kidogo.
Mwanangu, kama ungetaka chai ungesema tu.
Watu zungumza, watu huongea.
Ungesema tu mwanangu, we nataka chai yaishe.
Mimi sitaki chai.
Kisa sasa unatupeleka sijui kwa madaktari, sijui vipi, mambo mengi tu jamani.
Mimi sitaki chai. Na utafanywa mbaya bro, bado utafanywa mbaya.
Mbaya gani? Mwambie tulikuwa tuna advertise kazi yake.
Mwanangu, huko tulisha
Hakuna chizi
Ulikuwa na advertise yake.
angalia, tulisha
ulikuwa. Mwambie ulijifanya kuwa chizi.
Haya, na vile
Ulikuwa
nilikuwa chizi.
umejipelekesha mbio. Na vile amejipelekesha mbio ungemwona sijui alipotelea na wapi.
Mimi nimekuwa chizi kweli?
wewe umekuwa.
Si umekuwa chizi.
Na wewe ulikuwa una
Wewe ni una maunga kwa kichwa,
Saa ngapi?
pretend.
unasema una mawenge unataka kufiri.
Si ni kazi yake ulikuwa una advertise. Ndio wadhani ni mkweli kumbe all.
Mbona umekimbia kwenda kuleta hizo vitu basi?
Nikakimbia wapi? Umeniona nikiwaletea za ukweli.
Mbona umekimbia?
Mwanangu,
Lakini si bado ni ya Alisha bado na za ukweli.
nimekumbuka.
Hata kama si yule begi umeleta, lakini si umeleta za ukweli.
Ndio maana nimejikuta uchi, sina viatu. Vipi vipi? Nini kilijiri?
Na mke wako jua umemwona katika hali amekuwa. Na uko hapa unaongea na huyu mchepuko wako.
Unauliza nani nini?
Huu ni mchipuko wangu, sikatai.
Na mke wako tujue penye amepelekwa na daktari.
Ni mchipuko wangu, sikatai.
Yaani hata ushughuliki, ujali huko tu.
Why? Mbona unanikumbusha kila wakati mchipuko Mbona jamani?
Mbona unamforce afikirie vitu hafai kufikiria?
Mke wako anataka wewe amefanya, wewe umefanya hapo hivyo.
Muke nini?
Mwanangu, tuzungumzie mtu ambaye yuko hapa.
Ai. Eh.
Mbona unamtaja mtu ambaye yuko?
Haya. Ni sawa, haina shida bro.
Mbona unanikosanisha na mpenzi wangu jamani?
Wewe fanya aje? Mimi tunaweza kuambia bro, rudisha vitu za wenyewe. Hiyo ndio kitu mimi naweza kuambia ya mwisho, rudisha vitu za wenyewe.
Vitu gani?
Si nyinyi mngoje muone kama mtarudishiwa ama mtarudishiwa.
Sharon, uko sure?
Angalia. Nadhani tutafungulia vita.
Tunaenda kufikiria tuone kama tutawapea.
Unaona vita vya kichawi, tuko tayari. Tuko tayari.
Wameanzisha, si tutamalizia.
Tayari kabisa kabisa.
Mmeanzisha wanangu, mmeoga bila sabuni. Mmeoga bila sabuni.
Unasema unaenda coast sasa kutafuta
Sasa tunaleta yule mwenyewe.
wa chini ya mnazi.
Achana na huyu mchuuzi huyu wa kuuza, anauza pale nini? Si nilikwambia mwanzoni? Pale feri pale.
Mimi sitaongea kitu, ni mwenyewe ataongea.
Anauza korosho pale. Unaona, hana lolote.
Utajua nani anauza korosho, wenyewe wanauza korosho ama ni wewe anauza korosho.
Mimi sina muda naye. Sina muda. Kwambia sina muda. Angalia.
Pia mimi na kazi zangu nafaa kuenda, hebu mmalize niende.
Kuna mtu amewashika hapa?
Mnatupotezea muda. Mnatupotezea muda.
Kuna mtu amewashika hapa?
Si basi mimi acha niende.
Mimi uchawi mmenisukuma sasa niwe mchawi, si ndio?
Unataka kuwa mchawi Edi?
Sasa kama ni uchawi tutaanza sasa. Unaona, tutaanza.
Uko sure?
Niko tayari. Niko tayari mwanangu.
Sawa. Ni sawa?
Sijachelewa mjini, nakwambia sijachelewa.
Haina shida. Ni sawa, ni sawa, haina shida.
Kama mna mpango wa kumloga mke wangu, hey, mmegusa pabaya.
Mke wako yupi? Alisha Sharon.
Wewe unawajua ngapi? Mbona unajifanya ujui? Si unamjua Alisha? Si unamjua Sharon?
Sasa Sharon ashaenda, umesema mke wako tena.
Si unamjua Sharon?
Ndio.
Bas. Kwani lipi unataka kuelezewa hapo sasa? Unataka ufafanuliwe nini?
Lakini hata Waislamu wanawanga mabibi wengi.
Ndio hivyo. Basi ushamaliza.
Kwako dini imekubali.
Ushamaliza, dini inakubali.
Lakini sasa kitu unafanya mbaya ni kukatalia vitu ya mwanamke.
Dini imekubali mwanangu, toka huko.
Unaiba.
Huko kwa vitu, toka huko.
Hiyo unakufuru.
Hamna jamani, hamna. Sikufuru. Sikufuru wala sipangi kukufuru. Mimi nashukuru tu kwa kile ambacho Mungu amenipa. Unaona?
Ila vitu wenyewe urudishe.
Nashukuru kwa kila kitu, sikufuru. Unanielewa? Kwa hiyo mwanangu, usiniharibie sifa nini nini. Mimi natafuta utajiri, natafuta kufanikiwa, ni watunze wale watoto wa kike wale wawili. Unaona?
Haya, so guys, umesikia vile amesema. Mimi uzuri nimemuonya vile nimeambiwa.
Na vitu za wenyewe nimemwambia arudishe, na kama hataki kurudisha, mimi si mtafuti Alisha, ni daktari mwenyewe.
Na usitoke hapa tena umtafute Alisha, unaenda kumwambia oh, alikuwa anasema hivi, we ni mdaku. Shida
Kuanzia saa hizi nimeachia daktari kazi yake.
kakangu, nilikupenda tangia mwanzoni tukianza anza, jamani, nilikuwa na kuheshimu, lakini sasa jamani, umekengeuka mwanangu, mdaku, unarusha huku unarusha huku, jamani, unataka nibaki single?
Daktari sasa anafanya kazi yake. Ulikuwa mzuri Eddie, sijui umekuja umebadilika. Umesema unataka kuanza kichawi, unataka kubishana na daktari.
Usifanye hivyo jamani, usifanye hivyo. Iwe siri, mi mwenyewe najua nitakavyo.
So guys, Eddie umesikia vile anaongea, sijui anataka aje.
Iwe siri, iwe siri.
Mimi sijui, nimeshinda vile namuelewa. Sijui nitamsaidiaje.
Mi niko sawa, sisaidiki,
We, kutane tena tukiongoja daktari ametoka ameenda.
sisaidiki, sisaidiki. Wananiita mtu mbadi mimi, sitishiki, sitishiki mwanangu.
Ni sawa, haina shida. Ni sawa.
Uje na uchawi, uje na nini.
So guys, kindly subscribe, share and comment. Nawapenda sana.